Leo kwa mara ya kwanza kabisa Francis amekutana na Sibu, hujanielewa. Sheikh Mansour amekutana na Telescope, hujanielewa. Rolls Royce kakutana na Kipikipiki, hujanielewa. Leo Diamond Platnumz na Majizo amekutana bungeni na huwezi kuamini. Hivi unaamini kwamba sasa hivi yanaendelea kati ya msanii Diamond Platnumz na Majizo ni kama tu Harmonize na Diamond Platnumz? Bongo raha kweli kweli. Yaani Bongo kuna namna fulani hivi mashabiki wanaweza kushepu jambo fulani alafu likakuwa kweli ambavyo mwanzo ilianza kama utani. Anyways, hatukutegemea kuona Majizo na Diamond Platnumz watafika hapa. Huwezi kuamini kwamba sijaona picha hata moja akiwepo Diamond na Majizo karibu, hata wamesalimiana kwa mkono. Alafu wote wamiliki wa vyombo vya habari. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu tu sasa hivi Diamond aliamua kwenda kuchukua watangazaji kwa Majizo na Majizo akaamua kuchukua kwa Diamond. Yaani patashika nguo kuchanika. Imagine wamiliki wa vyombo vya habari, kuna namna fulani hivi wabongo hawataki kuwaona pamoja. Yaani kama tu imekuwa ni vita fulani hivi ambayo inaendelea. Anyways, kuna namna Diamond Platnumz ameshangiliwa sana kuliko mtu yote aliyotajwa jina lake pale bungeni. Ni kwa sababu tu ya nafasi yake kubwa alionayo, ushawishi alionao kwenye jamii. Wabunge wengi naamini kwa 90% wanasikiliza ngoma za Diamond Platnumz, na kwa sababu amefanya ngoma za aina mbalimbali kila mtu anafahamu. So amepigiwa makofi mengi sana. Nataka usikilize namna ambavyo Diamond ameweza kupigiwa makofi mengi wabunge mpaka wameambiwa jamani, inatosha sasa.
Katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri wa Utumiaji wa Huduma za Mawasiliano, Ndugu Tuma Abdalla, mkurugenzi kampuni ya magazeti ya serikali Tanzania, Ndugu Nasibu Abduli, mkurugenzi mkuu taasisi ya Wasafi Media Diamond Platnumz. Asanteni, asanteni. Ndugu Francis Tisa Majizo, mkurugenzi mtendaji wa EFM na TVE. Ndugu Bakari Machumu, mkurugenzi wa Mwananchi Communications. Ndugu Deodatus Balile, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania na rais wa Wahariri wa Tanzania Afrika Mashariki. Ndugu Sebastian Maganga, mwakilishi wa mkurugenzi wa Clouds. Ndugu Masenzo Melo, mkurugenzi mtendaji Jamii Forum. Ndugu Philip Besiimire, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Vodacom Tanzania. Ndugu Danish Dalsing, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Airtel.
Huu ni zaidi ya upendo kwa Diamond Platnumz kwa wabunge ambao wameonyesha kwamba tunakutambua uwepo wako, tunatambua thamani yako. Sasa kuna kitu cha kujiuliza kwamba hivi Diamond Platnumz, haya mambo inakuwaje kweli? Hivi hujasalimiana na Majizo kabisa. Kwa Majizo hujamuona leo bungeni. Kwa hiyo nataka kuniambia umefika na umepiga picha na wabunge kibao kasolo Majizo. Na Majizo sasa hivi ni kweli hawezi kukutana na Diamond Platnumz. Acha mbali kwamba wana zile vurumai za media, lakini Majizo ana mtoto wa kwanza na Hamisa Mobetto, alafu Diamond ana mtoto wa pili na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wameshare mwanamke mmoja, na sio tu kushare, kwa hivyo unavyodhania wana mtoto na mwanamke mmoja, si umeelewa? Na kwenye media wanashare watangazaji, wana historia ya kuibiana watangazaji. Anyways, nafikiri utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao nitafurahi nikiona comment yako hapo kwenye comment section. Una maoni gani kwa Diamond Platnumz namna ambavyo umeshangiliwa bungeni, lakini namna ambavyo wanavutana na Majizo kuhusiana na kuvuta watangazaji, mmoja anachukua huku, mmoja anachukua huku. Kiufupi ni kwamba watangazaji wamekuwa dili sana. Hem, tupambanie bwana, nafasi zetu zinaendelea kuwa kubwa zaidi. I'm the one and only, I'm the best of the best representing Bongo Tanzania, King B, King Mimi, King Boko. Next time back to you, sisi wepesi tunakupa kwa wakati.